Fashion clock. Fashion clock. Fashion clock. Saa ya fashion. Ya fashion.
Umeelewa? Fashion Clock.
Cha kwanza vifaa, cha pili afya yake, cha tatu eneo unayotoboa, cha nne matilio yale unayomwekea.
What's up fashion lovers? I hope uko poa. I hope umekuwa na wiki nzuri. Karibu tena kwenye Fashion Clock. Lengo letu ni kuhakikisha tu unajua vitu tofauti tofauti kuhusiana na mambo ya fashion. Na kama kawaida, saa yetu ya fashion huwa inazunguka na pale inapodondokea ndio ambapo sisi tunakuwa tunazungumzia. Leo imedondokea kwenye trends, na tukizungumzia swala la trends, kuna swala la piercing ya kutoboa pua ambalo kwa sasa hapa Dar es Salaam lina trendi sana, lakini sio Dar es Salaam tu, najua hata wa mikoani, wa nchi nyingine tofauti na Tanzania pia wanafanya piercing ya kwenye pua. Mimi ninachotakiwa kufanya ni kuhakikisha wewe unapata majibu ya vitu ambavyo uko navyo kuhusiana na piercing ya pua, vitu gani muhimu unatakiwa uzingatie kabla ya kutoboa pua, vitu gani ufanye baada ya kutoboa pua ili uhakikishe pua yako inapona haraka na mapema zaidi. Mimi naitwa Annie na unaweza kunipata kama Annieindependent kwenye Instagram page yangu, lakini wakati niko hapa kwa Cutting Master nimekutana na Mrs. wa Mr. Piercing. Hebu njoo hapa tuzungumze. Na swali moja ambalo najua mara nyingi sana nimekuwa ukilisikia sehemu tofauti tofauti. Swali moja tu mimi nataka kuuliza mambo. Eti ni kweli ukitoboa pua hutaki kufanya namna yoyote ya kujamiana?
Unafanya vizuri. Unapotoka kutoboa unaweza kufanya mapenzi kama kawaida.
Kwa hiyo wewe ulivyotoboa pua ulijamiana.
Yeah.
Inatosha. Swali langu ni hilo. Tutaingia ndani kuzungumza na Mr. mwenyewe ambaye anahusika na masuala ya piercing. Najua una maswali mengi, tutapata all the answers inside.
Usiwe ni mtu ambaye unawasa sana. Hii ni kwa ajili ya napokupulizia ile ganzi huwa inashuka hapa kono, nitakwambia ujifute. Kwa sababu ganzi huwa nikipuliza inaingiaga usoni. So ikiingia usoni huwa inawasha. Kwa hiyo unatakiwa ufumbe macho alafu nipulize, sawa? Relax tu. Unapotoboa pua ukiwa kama mwanamke, hata kama hujawahi hata kwenda kujifungua, huwa inapunguza uchungu wa uzazi. Sio, unaelewa makini? Kwa hiyo maana nyingine ni urembo na inabadilisha muonekano wa mwanamke na kumweka katika yani muonekano fulani wa unique wa tofauti.
Kuna kipindi Shilole aliposti kwenye Instagram akasema sio kila binti anapaswa kutoboa pua.
Jamani, nimeona tu bora niongee. Unakuta tuongelee kipini. Kipini hiki hapa. E bana, fashion of course imekuwa imetaradadi sana. Lakini nani anapaswa kuvaa kipini au kutoboa kipini? Ni mtu wa pua ya aina gani? Naomba tuwekane sawa kwenye hilo. Utakuta mtu ana pua pana kama Baba Levo ametoboa kipini, mwanamke huyo. Sasa unakuta mtu mwingine ana pua pana kama flampeni la chapati za selebonge, naye ametoboa kipini, mradi tu aende na fashion. Hapana, mnaziumiza pua zenu. Yaani.
Inategemea na pua yako ilivyo. Ukiwa wewe kama unaifanya piercing, kuna mteja anaweza kuja alafu ukaona kabisa muonekano wake haupendezei akitoboa pua.
Yes. Na nikwambie kitu. Yaani piercing ilivyo ni namna ya yule fundi. Mimi kama mimi ambaye ni fundi ambaye naitoboa, so lazima nikuangalie unatakiwa pini gani. So unaweza ukajikuta mtu ana pua kubwa au pua fupi, pua ndefu, yani kama pua za Kihindi. Kuna sehemu ya kutoboa na kuna sehemu ambayo natakiwa umtoboe vizuri mteja na muwekee pini ambayo inaendana na pua yake. Kwa hiyo mimi huwa najitahidi kutengeneza mazingira ya kutafuta material ambayo kila mmoja lazima atoboe, hata kama una pua kama lakini utapendeza. So, kwa sababu gani unapendeza? Kwa sababu mimi ninachokifanya ni kutafuta pini ambayo nikikuwekea wewe inakuwa rahisi sana kuweza kupendeza na kubadilisha muonekano wako na kutoboa sehemu sahihi. Kwa Mimi naweza kusema kwamba Shilole hapo alikosea kwa sababu yani fundi ndio waga anaweza kumdesign mtu. Yani wewe unaweza kuona fulani, unaweza kuona nguo fulani yani inaweza kukutoa, lakini ukiivaa isikupendeze. Lakini mtu akaja akatokea akakwambia bana, mvalishe huyo hapa, akamvalisha au akakuvalisha vizuri wewe ukapendeza, kutokana na jinsi gani ambayo utakavyokuwa labda atakavyokuvalisha. Kwa hiyo mimi huwa nafanya hivyo kwa kila mteja kuhakikisha kwamba nampa pini ambayo inaendana na pua yake, ndio anapendeza.
Naomba nikuonyeshe hii picha.
Yes.
Unaona hii piercing iliyoko kwenye pua?
Yes, naiona.
Kwa upande wa wadada ni labda kwa average ya wiki moja unaweza kupata wateja wangapi ambao wanatoboa pini kwenye sehemu hii ya pua?
Ya chini ya pua hapa.
Yeah.
Huwa ni mara nyingi sana naweza kumaliza wiki sijamtoboa. Na anayetoboa hivyo huwa ni wale magangster au mwanamke tu wa kawaida tu anaweza kavaa tu, lakini ni sehemu kwamba ya tofauti. Kwa mimi najitofautisha kwamba natoboa chini ya pua.
Unatoboaga pia wanaume pua?
Yes. Natoboa.
Utofauti wa ukiwa unamtoboa mwanaume pua na ukiwa unamtoboa mwanamke unakuwa wapi?
Kwa mwanaume inakuwa ni rahisi kwa sababu moja, yeye ni mtu ambaye anakuwa na hofu kabisa. Lakini mwanamke huwa anakuja na hofu japo haumii na japo unavyomtoboa anamwekea ganzi ya kupuliza, lakini bado anaogopa. Ukimtoboa ndo anafurahia. Lakini mwanaume ni rahisi sana kumtoboa kwa sababu yeye anakuwa bado na ule ujasiri. Na kingine ni kwamba namtofautisha kwamba kuna pini za tofauti. Kuna pini ambayo nikimwekea mwanaume anapendeza, kuna pini nikimwekea mwanamke anapendeza. Yes, so mwanaume huwa anapenda sana pini ndogo ndogo kidogo. Mwanamke utaona anapenda labda ya ringi ya nini, yani kwamba vitu fulani vinavyoonekana.
Urembo fulani.
Mwanaume anatoboa kitu kidogo sana, ni kipini kidogo kama kistoni fulani hivi kwa ajili ya kushoto usoni, yani so inakuwa tofauti.
Wanasema ukitoboa pua hautakiwi kutoa ile pini kwa labda mwezi mmoja, kwa sababu ukitoa pua inaziba.
Yes.
Kwa nini?
Yes, yes. Inaziba kwa sababu kumbuka kwamba cha kwanza kitendo cha kutobolewa unatakiwa mteja mnawekea matilio ambayo ni mazuri kwanza na kwa ajili ya afya yake. So anapokuwa ametoboa ukamwekea ile pini, hatakiwi kutoa ndani ya mwezi mmoja kwa sababu inakuwa bado pua haijakauka kabisa sana, kwa sababu inakauka ndani ya wiki moja ndio inaanza kuwa kama inapona pona. Kwa hiyo ukija kutoa huwa inaziba kwa sababu nyama inajirudi, kwa sababu nyama inakuwa bado haijatengeneza nafasi ya kwamba hapa pana tunda ambao haiwezi kuziba milele. Kwa hiyo ni lazima uitengenezee mazingira kwamba ukae hata miezi mitatu minne ndio inakaa poa, ndio na hata unaweza kubadilisha kapini, haina shida.
Sasa hivi kuna fashion ya kutoboa pua pande zote mbili, kama tunavyotoboa sikio la kulia na la kushoto, pua nazo wanatoboa hivyo hivyo.
Yeah. Yeah. Eh bwana, mimi nishaona sana, nishatoboa.
Wewe unaionaje hii fashion?
Hii fashion ni nzuri sana kwa sababu inakuwa kitofauti kwamba mtu anatoboa huku kulia na kushoto kwa kujitofautisha na mwenzake. Kwamba na mwenzangu alitoboa huku, haya mimi naweka huku na huku ili niwe wa tofauti. Kuna mwingine sasa anatoboa tatu. Yaani anatoa moja hapa, ya pili, ya tatu zinapatana, anapanga ring. Kwa zinakuwa ring zinapatana hizi tatu.
Tatu.
Na mwingine pia tena huko anatoboa tena tatu, kwa maana yake zinakuwa sita sehemu moja. Ila ni sehemu ya urembo kwa mtu ambaye anapenda. Kwa hiyo naona kama ni sehemu tu ya kujitofautisha na watu wengine waliotoboa moja moja.
Niliwahi kuona mwanadada ametoboa pua hapa.
Yes.
Ukiwa unatoboa hapa unatoboaje pua?
Hapa ukiwa unatoboa tunatumia sindano. Yaani kwanza kutoboa masikio au pua kuna aina nyingi za kutumia kutokana na mteja anataka pini aina gani. Kuna pini ambayo inaweza kuingia kwenye kifaa ambacho hicho kifaa nitakuonesha, ambao hicho unaweza ukatoboa kwa kufyatua kama gun inaitwa. Na kuna pini nyingine ambayo lazima utoboe kwa sindano. Kwa hiyo hapa watu wanatumia sindano. Na pini za hapo pia ninazo, ziko hapa za hapa. Ambazo zina, yani mtu kiwekewa hapa, yani unatobolewa lakini utoboe kimfupa hiki. Unavuta nyama hivi, unaweka alama moja huku na huku, alafu then unatoboa, inatokezea huku, then unaingiza ile pini unafunga. Kwa hiyo unakuwa na kidoti hapa na hapa. Yaani unapendeza kabisa.
Umezungumzia gun.
Yeah.
Nimewahi kusoma research ambayo inasema gun sio nzuri kwa kutoboa pua kwa sababu inaweka pressure kubwa.
Yes.
Kwa nini?
Iko hivi. Gun inategemea na hata pini unayotobolea au helene. Gun ni mbaya pale ambapo unapomwekea mteja pini au heleni unamtoboa masikio ikiwa haina ncha kali. Ikiwa haina ncha kali ina force, kwa sababu inafatuka, ina force ku nyama yani itoboke kuingia ndani.
Kuingia ndani.
So kama ina ncha nzuri na ukatoboa alafu then inaingia chapu. Alafu mwisho wa siku kinachotakiwa nyuma, hautaki kumwekea kitu ambacho kinambana. Ukimwekea kitu kinachombana, mteja lazima atatoka nundu, Ndio utaona wana manundu wa nini, kwa sababu mtaani wanatoboa pap, alafu anatumia gani, alafu chini nyuma bado anabana.
Okay, mimi nataka kujua mteja akija anahitaji kutoboa pua. Cha kwanza unazingatia vitu gani kabla ya kumtoboa pua, wakati unamtoboa na baada ya kumtoboa?
Cha kwanza kabisa huwa nazingatia kwanza afya yake na afya yangu mimi, cha kwanza kabisa. Na cha pili ni vifaa. Kwanza hata kama nikisema kwamba hata kama nikisema nianze na vifaa, ni vizuri vyema kwamba vifaa kwanza viwe bora na ambavyo ni vizuri kwa mteja, ambavyo viwezi kumletea madhara, sawa. Na vile vile nizingatie pini ninazomwekea mteja wangu, sawa, nizingatie na eneo ninayomtobolea. Yani hiyo ni tuseme, cha kwanza vifaa, cha pili afya yake, cha tatu eneo ninayotoboa, cha nne matilio yale ninayomwekea.
Fashion Clock bwana, kuna mchezo tunataka tucheze kwa sababu ni saa ya fashion. Tunafahamu kuna zile namba 4 kwenye saa ambazo ni muhimu, namba 6, namba 12, namba 9 na namba 3.
Yeah. Yes. Yes.
Kuna karatasi 4. Una nafasi tatu za kuchagua kati ya hizi namba. Kilichoko ndani ya ile karatasi utatakiwa kukijibu.
Kweli.
Chagua ya kwanza, utachagua ya pili na ya tatu.
Bana, hii surprise jamani kutoka EFM.
Hii ni namba 3, namba 9, namba 6, namba 12.
Nachagua namba 3.
Kaanza na namba 3 jamani. Hii.
Namba 3 bana.
Swali namba 3 linasema hivi, asili au origin ya nose piercing ni nchi gani?
Ni tuseme ni Marekani.
Marekani.
Yeah.
Baadaye nitakwambia kama umpatia au umekosea. Namba 3 naweka pembeni. Naomba swali lingine.
Yeah. Oh.
Una nafasi 3. Nikuibie tu siri, karatasi mojawapo ni empty. Halina swali. Amechagua namba 6, it's empty. Kwa amebakiza nafasi moja ya mwisho.
Yeah, ndugu yangu. Yeah.
Nafasi moja ya mwisho amechagua swali namba 9 linasema tofauti ya septum na nostril piercing ni nini?
Ya tofauti ni kwamba piercing ni kitu ambacho mtu anatobolewa, sawa, na ni sehemu tuseme ya urembo. Yes. Lakini septum ni kitu ambacho labda sijui mtu ametobolewa labda na sindano au labda ametobolewa kawaida tu, lakini hii inatobolewa ni kiutaalamu zaidi.
Haya, alichagua swali namba 9, swali namba 3. Mimi nakupa majibu. Swali namba 3 ulikuwa unasema origin ya piercing ya kwenye pua ni wapi? Ni India.
Nini?
Kwa wanawake wengi wa India wamekuwa wakitoboa piercing kama imani ya kwamba mwanamke amekua na yuko tayari kwa ajili ya kuolewa. Kwa hiyo mabinti wa India walianza kwa hiyo tamaduni kwamba mabinti wakikua, ili familia itake kuonyesha kwamba huyu binti wetu yuko tayari kwa ajili ya ndoa, anatobolewa pua. Hili swali namba 9 limeuliza tofauti ya septum na nostril.
Ya thank you. Yes.
Hujapatia sana, hujakosea sana.
Wala sijakosea sana, lakini niko.
Septum tofauti yake ni septum ni hii unayotoboa hapa kama mabinti ambao umewatoboa, lakini nostril ni hii pua ya chini.
Yes. Yeah. Kwa chini.
Ndo tofauti yake.
Yes.
Haya ni maswali tu ya kuchangamsha changamsha akili, kuchangamsha ubongo.
Changamsha ubongo na akili. Yawa.
So asante sana and kazi njema. Ambacho sisi tunakifanya ni kuhakikisha tu unajua vitu vingi sana kuhusiana na upande wa fashion. Leo tumeangalia piercing, lakini piercing ya kwenye pua ambayo kwa sasa hivi kwa hapa Dar es Salaam mabinti wengi sana wametoboa pua, lakini utakuwa umefahamu namna gani unaweza kutoboa pua, namna gani sahihi. Wale ambao mlikuwa mnapata viuvimbe mmejua sababu kwa nini mnapata viuvimbe kwenye pua. Wale ambao pua zenu zilikuwa zinaanza kuwa nyekundu kama ni mweupe, au unaona tu kidonda hakiponi pale ulipotobolewa, umeelewa ulikuwa unakosea wapi. Kwa hiyo unakaribishwa hapa, unaweza ukaja ukafanya piercing yako nzuri, iwe ya pua, iwe ya ulimi, iwe ya masikio na sehemu mbalimbali ambazo hazitajwi. Mimi naitwa Annie, this is Fashion Clock. Tukutane next time.